Habari ya jioni watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha yanayoendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji, wiki moja iliyopita kuna breaking news ambazo zimekuwa zikitrend kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na afya ya kinara wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga. Habari zimekuwa zikisema ya kwamba Oburu Odinga alisafiri akatoka hapa nchini Kenya akaelekea kule ughaibuni Dubai, ambako inaaminika ya kwamba ama tetezi zilikuwa zinasema ya kwamba alienda kupokea matibabu. Na kuna baadhi ya bloggers hapa nchini Kenya, watazamaji wangu, akiwemo Maverick Aoko, ambao walikuwa wanaendelea kupeana zile update wakisema ya kwamba Oburu Odinga hali yake ni mbaya, yuko in critical condition. Kuna wengine walikuwa wanasema ya kwamba Oburu Odinga hawezi akakula, Oburu Odinga hawezi akaongea, hawezi akasimama. Hayo tu yalikuwa ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wanafuatilia kuhusiana na kinara wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga. Lakini watazamaji wangu, hatimaye habari zimekuja kubainika. Je, baada ya Oburu Odinga kusafiri kule ughaibuni ameweza kurudi? Aliweza kupokea matibabu ama alikuwa ameenda kwenye ziara zake za kujipumzisha kulingana na familia ya Raila Amolo Odinga? Kabla sijaendelea kukufahamisha zaidi watazamaji wangu kuhusiana na kimya cha Oburu Odinga na vile ambavyo anaendelea baada ya kurudi hapa nchini Kenya, ningependa kukuomba mtazamaji wangu uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na mtazamaji, kama tu vile ambavyo Oburu Odinga alisafiri kimya kimya na kuelekea kule Dubai kupumzika ama kupata matibabu, basi hivyo hivyo ndio ameweza kurudi hapa nchini Kenya. Na siku mbili zilizopita alitua hapa nchini Kenya ambako amekuja kujiandaa na familia ya Raila Amolo Odinga vile ambavyo watampumzisha dada yao ambaye aliaga dunia wakati nayo Oburu Odinga alikuwa kule ughaibuni kupokea matibabu ama kupumzika. Na siku ya leo watazamaji wangu, Oburu Odinga kwa mara ya kwanza ameweza kuonekana na kuzungumza baada ya kufika hapa nchini Kenya. Lakini ukimwangalia Oburu Odinga na vile ambavyo amezungumza siku ya leo, unaweza kujijazia kwamba bado Oburu Odinga pengine ni mchovu, anahitaji kupumzika, na pengine alikuwa ameenda kupokea matibabu kama vile ambavyo baadhi ya bloggers hapa nchini Kenya walikuwa wanasema ya kwamba Oburu Odinga alikuwa in critical condition. Ukiangalia vile ambavyo Oburu Odinga alikuwa ameelekea kule Garissa siku ya leo ambako kulikuwa na hafla ya harusi ya kijanake Noordin Haji, yule mkubwa wa NIS. Ungeweza kuona vile ambavyo Oburu Odinga inaonekana bado hali yake ya afya haijarudi kabisa. Kwa mtazamo wako mtazamaji wangu wewe, ukiona kwenye hiyo video unaona kweli Oburu Odinga yuko sawa ama bado anahitaji kupumzika ama kupokea matibabu zaidi? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section mtazamaji wangu kuhusiana vile ambavyo unaona Oburu Odinga amerudi hapa nchini Kenya kwa dharura. Unajua ilikuwa imefikia mahali mpaka wananchi walikuwa wameanza kutaka kujua Oburu Odinga yuko wapi, mahali alipo, mbona hata asipige picha, asirecord video, ili wananchi waache kuwa na wasiwasi, wajue ya kwamba yeye yupo salama. Unajua watazamaji wangu, vile ambavyo Oburu Odinga alienda kule kupokea matibabu na akanyamaza, ndivyo hivyo hivyo marehemu Raila Amolo Odinga alienda kule India na akanyamaza. Wengi walikuwa wanasema ya kwamba Raila Amolo Odinga hakuwa mgonjwa, lakini hatimaye ilikuja kubainika kwamba Raila Amolo Odinga alikuwa mgonjwa, na dakika ya mwisho ndio wananchi walikuja kugundua akiwa ameweza kuiaga dunia. Sasa hili swala la ugonjwa ama afya ya Oburu Odinga lilikuwa limeanza kuleta hali ya hofu, hali ya wasiwasi kwa wale supporters wa ODM, lakini sasa hivi natumaini afueni kwa supporters wa ODM kwa sababu huyu Oburu Odinga ameweza kurudi hapa nchini Kenya, na sasa watakuwa wanaendelea kujiandaa vile ambavyo watafanya kazi na broad based government, na cha muhimu kwanza waweze kupumzisha dada yao ambaye aliaga dunia siku chache zilizopita. Sasa hebu mtazamaji wangu msikize Oburu Odinga akizungumza mara ya kwanza baada ya kurudi hapa nchini Kenya kutoka kule Dubai. Kabla sijakuwekea video mtazamaji wangu, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, post ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mimi ni ndugu ya ameenda Raila Amolo Odinga ambaye ni alikuwa kiongozi yenu Kwa muda mrefu na mlifanya naye kazi pamoja, lakini kwa nini ya Mungu ameenda. Lakini vile ameenda, ametuacha ndani ya serikali ya broad based government. Tunaendelea na hiyo na tutaendelea kufanya kazi pamoja na rais mpaka mwisho Mnajua mwisho ya term in 2027, lakini vile tunaenda mtaona tu vile kila kitu itaingia. Ha? Tutaenda pamoja, tuko pamoja na tunaombea Rais Mungu. Na mimi pia ningependa kuwarudishia wale watu wetu wa UDA na vijana wetu wa ODM ambayo wametufanya kazi na tumefyaka. Hao watu walikuwa wanasema hatuwezi, ati hakuna broad based. Hakuna broad based vipi? Na broad based imefyaka na imenyakua viti vyote ya ubunge ambayo tulikuwa tuna contest. Sasa kama haiko namna gani? Basi tuandae, basi huko mbele tutaona. Huko mbele tutaonana na Mungu pia atatubariki.
Na watazamaji, kiongozi wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga hatimaye amerudi kwa hapa nchini Kenya. Kama vile ambavyo umeweza kujionea, anazungumza siku ya leo akiwa kule Garissa County ambako alikuwa ameandamana na William Samoei Ruto na viongozi wengine wa ODM pamoja na viongozi wa UDA katika hiyo hafla ya sherehe ya harusi ambayo nimeweza kukuelezea. Sasa watazamaji wangu, tukirudi ndani hapa ya broad based government, mambo yanazidi kuchemka, mambo yanazidi kuwa magumu na mgawanyiko unaendelea kushuhudiwa ndani ya ODM kwa sababu mpango na nia ya party leader wa ODM Mheshimiwa Oburu Odinga, yeye ni kuona hii ODM inaendelea kubaki ndani ya broad based government na inamsupport William Samoei Ruto kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027. Lakini kuna timu nyingine sasa hivi ODM imegawanyika, watazamaji wangu. Kuna timu ambayo inataka William Samoei Ruto waweze kumsupport pale mwaka wa 2027 na kuna timu nyingine ambayo imekataa kabisa. Unaona timu kama kina Edwin Sifuna, Caleb Amisi, kina James Orengo. Hawa watazamaji wangu wamekuwa na maoni tofauti kuhusiana na uchaguzi wa mwaka wa 2027, na wao wamekuwa wakitaka ODM isimamishe presidential candidate, hawako tayari kumsupport William Samoei. Na unajua watazamaji wangu, ODM ikicheza mwaka wa 2027 itakuwa imeisha kabisa, kwa sababu hata sasa hivi unaona mambo yake hayaendelei vizuri. ODM kuendelea kusupport serikali ya Kenya Kwanza, hivyo hivyo ndio inaendelea kupoteza umaarufu, na ODM inaweza tu kubaki kuwa na nguvu na kuwa na usemi pale ground endapo itajiondoa kwa hii broad based government. Unajua watazamaji wangu, serikali ya UDA sasa hivi imekuja kukataliwa na asilimia kubwa ya wananchi, na kwa hivyo kama bado ODM itaendelea kujishikilia pale, basi inamaanisha yale masaibu ambayo Ruto anapitia ndio hayo hayo masaibu ambayo nayo ODM itakuwa inayapitia. Lakini sasa unaona watazamaji wangu, ni hii broad based government ndio inafanya hii ODM iweze kuvunjika. Cha muhimu, je, waendelee kuwa kwa broad based government ambayo inaleta utengano ndani ya ODM ama wajitenge na hii broad based government ili kuendelea na kudumisha ule umoja ambao ulikuwa ndani ya ODM kabla Baba Raila Amolo Odinga hajaweza kuiaga dunia. Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu kuhusiana na vile ambavyo umeweza kujionea Oburu Odinga amerudi hapa nchini Kenya. Je, kwa maoni yako mtazamaji wangu, unaona Oburu Odinga kweli hali yake iko sawa ama bado anahitaji kupumzika na kupata matibabu zaidi? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Mseni bado watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.